Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amewashukuru raia wa Uingereza kwa kuheshimu amri ya kuwataka kusalia makwao ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Turn the tide. If this virus were a physical assailant, an unexpected and invisible mugger, which I can tell
Johnson ametoa ujumbe huo wa shukran aliporejea ofisini hii leo baada ya kupata nafuu kutokana na maambukizi ya virusi vya korona na kusema kwamba Uingereza inaelekea kushinda nguvu janga hilo.
we are now beginning to turn the tide.
Tumeanza kushinda nguvu virusi hivi.
This virus were a physical assailant, an unexpected and invisible mugger, which I can tell you from personal experience it is,
Iwapo virusi hivi vingekuwa adui tunayemwona ambaye ni kwamba ni adui mkubwa baada ya kuugua, basi huu ndio wakati tumeanza kushirikiana kumpiga na kumwangamiza kabisa.
then this is the moment when we have begun together to wrestle it.
Na hivyo huu ni wakati wa kuchukua fursa, kukaa nyumbani na kukabiliana kabisa na hatari ya maambukizi.
And so it follows that this is the moment.
Serikali yake Johnson inakabiliwa na shinikizo la kumtaka afungue tena shughuli za kawaida baada ya kusitishwa na watu kutakiwa kukaa nyumbani tangu Machi 23. Amri hiyo inatarajiwa kuendelea hadi Mei 7. Johnson amesema kwamba anaelewa watu wanataka kurejea shughuli zao za kawaida, lakini akawaomba kuwa wenye subira, akisisitiza kwamba ana imani kwamba kiwango cha maambukizi kinapungua kabisa na kwamba karibu nchi hiyo inakaribia kushinda nguvu virusi vya korona.